Wanaenda kucheza na AS Vita, mchezo wa kwanza kwenye makundi klabu bingwa. Unaweza kuzungumziaje?
Kwanza kikubwa naomba waheshimu tu wale watu kwa sababu wale watu sio watu wazuri. Kama ukienda kwa matokeo kama list yao niona walivyoipanga hapa, ile idadi ya goli 5 inaweza kaa goli 7. Kwa list walioipanga, kwa sababu wachezaji wengi kama huyo Chama au akina nani huyu Bwalia, au wengi hao sio wakabaji. Na imani wale watawakamata tu kati. Wakishawakamata kwa sababu walipokuwa na viungo wao sababu wazuri, wakishakamata hawa kina Chama sio wakabaji. Watakuwa tu wategemea hao kina nani hao mabeki wazee wale wapanga watu wawili hao, mzee Onyango na mzee Wawa. Watashindwa tu, watakataa na watu wabaya, kumbe tu wamezidiwa, utakaba mpaka atachoka. Huyu Manula mwana Manula mzuri, lakini mwisho wa siku atachoka. Sababu watu ni hatari. Kama ukijana mtaja nani jina moja la ajabu, nani unasema huyo?
Mapumba Katomba.
Huyo mtu ni hatari. Jina kile alikuwa huyo Katomba huyo. Huyo Katomba sio mtu mzuri. Blaza nje kuna nani anapiga hatari. Sasa mimi nachowaomba tu watu wa Simba, kama Costa ukipanga hicho watakula 5 7. Sema kama kocha, na imani kocha atawaheshimu hawa. Kwa sababu ashaona mwenyewe amesema ameangalia ile mechi ya kula 5 mara 3, kaiangalia vizuri, ameona makosa yako wapi. Tatizo la Uchebe ilikuwa kitu kimoja. Uchebe alikuwa hajawaheshimu wale watu. Yeye alikuwa anakwenda kama ipo kwa Mkapa vile kwamba anapanga kikosi cha ushindi kile kile. Ajui kwamba hapa nipo ugenini, apange vipi. Lakini huyu kocha ambaye anaondoka huyu Kishingo alikuwa na nidhamu sana, anaheshimu watu. Akienda kule ajua hapa, japo watu walikuwa hampendi sana kijana mmoja anaitwa Mzamiru, lakini Mzamiru kocha kwa anamuelewa kwa sababu yule jamaa anachotuma ndio anachokifanya.
Wale unapomtaja Mzamiru mpe jina lake Kiungo Punda, mtume unavyotaka wewe.
Kiungo punda. Ni kocha alipomtuma, yeye kucheza na jukwaa kama vile huyu kijana kama huyu kijana nani huyu kutoka Yanga huyu nani huyu? Huyu Onyango mtamzami si mwanasheria msomi sijui. Benadi, anaitwa Benadi Monson. Yule bwana anapenda kucheza na jukwaa Bernard Monson.
Sema Lisondo Mr Bean.
Sijajua wenyewe anamuita majina mengi, lakini mimi najua tu kwamba yule jamaa anapenda kucheza na jukwaa. Mpira anajua, yule jamaa anajua sana mpira. Lakini muda mwingine atakacheza afunge goli la mbola video ni jukwaa kwa atapike. Lakini Mzamiru ambao hana. Sasa na imani kama kocha atawaheshimu wale watu, atapanga kikosi ambacho na imani atadirunga anaweza akashangaa hata kama sponsor anaweza kaingia sababu. Ile mradi tu apate draw au fungo hata goli mbili zinaweza zikatosha.
Ngoja nikukumbushe kitu. Msimu uliopita Simba alitoka na Udisongo. Sasa ule ambao Simba alifika group stage. Chama alifunga magoli mawili muhimu. Aliwafunga AS Vita, afu aliwafunga na Nkana, afu timu ikasonga mbele. Wanasemaje yule Chama yule makali yake yote wale kwa Mkapa tu. Kitoka nje afanye chochote Chama. Wewe hilo unalionaje? Ni kweli Chama mkali taifa tu?
Ukiangalia rekodi sio mpaka mtu akwambie mwenyewe, utaona tu alifanya maajabu wapi. Hata goli ambalo alifunga kule Nigeria ambao walikuwa wanasema wameweka historia. Gonyeli kwa papatu papatu, japo hatujaona, lakini ile video tuliona ndogo ilikuwa papatu papatu, yani ile bubu imemgusa ndani. Lakini ukiapa kwa Mkapa, Chama bonge la mchezaji. Na anajua jamaa, lakini na akitoka nje hapa na kaenda hapo mjini Dodoma tu utamkataa, sio Chama yule tena. Unaona bwana, kwa mimi na imani tu, mimi nachoomba ndugu zangu Simba. Japo mimi sipendi Simba washinde, nikisema Simba washinde kwa muongo, nitakuwa na kusubiri bahati mbaya tu yangu nitasema kweli. Kwa napenda kusema ukweli. Sasa kusema oh, naomba dua kule Simba ashinde, nitakuwa sasa kuongopea nafsi yangu. Mimi naomba dua Simba afungwe, tena afungwe tena zaidi ya goli 7. Lakini najua ile 7 hazitafika hizo.
Baba, si unazungumza uzalendo.
Kwangu uzalendo, uzalendo kwenye timu ya taifa sio huko. Huko hakuna uzalendo. Unajua kwa sababu watu wanataka uzalendo. Simba ndipo atashinda leo. Simba hatutakaa kijiweni hapa. Tuende tukaungana wote hapa, tukamoja ni Simba leo jamaa wote wana Yanga tuungane Simba ashinde. Lakini akishashinda watu watugeuka. Inakuwa balaa. Sasa tatizo kwa hili balaa tunalikataa sisi hili. Kwa hiyo tunachoomba dua sisi Simba leo afungwe. Tena uwezo wangu akifungwa hata goli 7 ili washike adabu, wewe kidogo apoteana. Na bahati mbaya bahati nzuri ile mechi ya tarehe 20 ameifuta. Leo kama angekuwepo tungeadabisha hapa hapa tena ile madu tupotea tena. Hata mechi na kijana na National waliocheza na nani hawa waliocheza na Bayern Munich wale kula tena nyingi hapa kwa Mkapa. Sio kwa Mkapa hatoki mtu.
Wewe nyinyi hamtaki Simba ishinde kwa sababu hapa watu wanakusumbueni hapa Karume.
So hapa nchi itachafuka yote hapa. Nchi yote itachafuka.
Kuanzia Manara mpaka hapa.
Huyo Manara kuna kijana wake mmoja hapa, huyu mwakilishi wa Manara wa hapa. Yaani huyu ndio msemaji wa Yanga kwa hapa kwa mwakilishi wa Manara. Sasa maana yake akala hapa, sometimes mpaka tutanuniana. Sasa hilo ndio hatulitaki sisi. Kwa mimi nachoomba dua tu Simba afungwe tena afungwe nyingi. Ila na imani kocha, sababu yule kocha ana weledi, atapanga kikosi ambacho atapunguza ile magoli. Baada ya goli 7 au 5 atafunga goli 3 au 2. Mimi naamini hilo.